Umma Wetu TV, umoja wetu, dini yetu ni jukumu letu katika jamii yetu.
لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على إمام المتقين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Kila sifa kamilifu enyi waheshimiwa waumini zinamstahiki Allah tabaraka wa taala, ambaye alitufundisha katika Qur'ani yake tuseme hivi: alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sote hapa tunajivunia Uislamu na imani, na miongoni mwetu kuna wale wamesilimu kutoka katika mila zingine wakaja katika mila ya Mtume Ibrahim na mitume wote mpaka kwa Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Hii ndio mila yetu sisi. Wale waliojaliwa kuzaliwa katika mila hii halafu hawakuheshimisha mila hii, halafu hawakuipenda mila hii, halafu hawakumtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadin, wakafuata vizuri mila hii, wamepata hasara mbili. Swali la kwanza wataulizwa, umezaliwa Muislamu wewe, na Muislamu maana yake mja wa Allah tabaraka wa taala kamili. Hapana, mara ni mja wa Allah, mara ni mja wa shaitani. Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. Tuseme sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam. Mataifa yasikie sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Utakapokuwa kwa Muislamu umesilimu, jua kwamba haukusilimu kwa kupenda kwako, haukusilimu kwa kutaka kwako, bali Allah amekujalia tabaraka wa taala uwe chini ya kivuli chake, chini ya arshi yake, chini ya amri zake. Kwa hiyo yule aliyezaliwa na yule sasa hivi amesilimu, wote hawakusilimu kwa nguvu zao wala hawakusilimu kwa ujanja wao, wamesilimu kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amewachagulia Uislamu kuwa ndio dini yao. Napenda mnipe masikio yenu ya nyoyo, kwa sababu haya masikio ya nyama nyama haya yana matundu mawili, tundu la kulia na tundu la kushoto. Kuna watu wanasikia lakini hawakamati, hawahifadhi, hawachungi yale wanayoambiwa, yale wanayoyasikia, yakiwa ni mema, na alhamdulillah wasio wanasikia maovu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe na masikio ya nyoyo kuliko kuwa na masikio tu ya vinyamanyama. Tuseme amin. Amin. Ya Allah, tupokelee dua zetu. Ni mwezi unaokuja ambao tutajiuliza maswali hapa. Mimi sikuja kutoa mawaidha, nataka munijibu. Niliandika karatasi nyingi na tayarisha mawaidha, nikasema hawa ninakwenda kuambia ni akina nani? Hawa nyinyi ninaokwenda kuzungumzia haya mawaidha ni akina nani? Kama si Waislamu wana mawaidha yao, na kama ni Waislamu, swali langu la kwanza ni mapya haya mmeyasikia na yale mtakayosikia kuhusu Uislamu kwa jumla na kuhusu mwezi wa Ramadhani peke yake na saumu ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Nauliza swali, ndio mara ya kwanza? Hapana. Asanteni sana. Lakini kwa nini tuyarudie kila mwaka? Kwa nini tuyarudie? Kwa sababu sisi wanadamu ni watu wa kusahau, viumbe wa kusahau sana. Ndio maana kukaja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fadhakkir wa dhakkir, kumbusha hao masahaba wako, hao rafiki zako, hao Waislamu, hao waumini, kumbusha kila mara, kumbusha, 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 kwa sababu tuna tabia ya kusahau sana. Alafu tena tunasahauishwa na mambo mengi ya kidunia yanayotuzunguka, yanayopita katika macho yetu, yanakwenda katika fikra zetu na nyoyoni mwetu. Nyoyo zetu zinajaa mambo yanayosikiwa na masikio, mema na mabaya. Midomo yetu inasema mengi mazuri na mabaya, na mapua yetu vile vile yananusa harufu za halali na harufu za haramu, mikono na miguu na kadhalika, mwili wote unafuata. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha, ashukuriwe kila sifa kamilifu takatifu zote zinamstahiki Allah peke yake, kwa sababu katuongoza sisi kuwa Waislamu. Neema kubwa sana Waislamu. Nyinyi mkitaka kujua kama Uislamu ni neema, mwenye Uislamu hajui kwamba ni neema. Yaani anafanana na mtu yuko na neema nyingi lakini hakuchoka kuzipata. Huyu hawezi kujua namna atazichunga zile neema. Lakini yule alikuwa hana akazipata, huwa anaogopa zisimtoke. Ila sisi Waislamu tuliopo hapa Ulaya, kutoka kwetu wote kule, ikiwa ni Waswahili sio Waswahili, sisi tunajijua. Tumetoka majumbani mwetu, maisha yetu wasiwasi, ila aliyerehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa tunapigania dagaa katika sahani moja, bakuli moja, tunapigania mikono inagongana kwenye ugali, sahani moja, watu watano sita, tumezunguka ugali mmoja kama mlima. Wengine wanapiga matongi makubwa ili washibe haraka, mpaka wanawaacha wale wenye tumatonge tudogo. Tupo hapa sisi, tupo kati yetu, tupo hapa. Tusisahau kule tulikotoka.
Ili tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema tulizo nazo, na tuendelee tunazichunga neema hizi mpaka siku ya kiyama au siku ya kufa kwako. Kwa hiyo yule aliyekuwa na Uislamu wa kuzaliwa hajui mchoko wa yule aliyetafuta Uislamu usiku na mchana, akafunga safari, katoa hela yake kwenda mashariki na magharibi kutafuta la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Nendeni kwenye ma YouTube muwatafute wale waliosilimu, wazungu, Waarabu, Wahindi, Waafrika, wakupeni utamu wa Uislamu, raha za Uislamu, faida za Uislamu hapa duniani na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Msiangalie tu miziki, msiangalie tu mambo ya anasa anasa na mipira sana na kadhalika. Angalieni, tafuteni mjue kwamba yule ambaye hakuwa Muislamu kisha akasilimu kwa kutafuta Uislamu, sikilizeni anavyousifu Uislamu. Anasema Waislamu mna neema kubwa sana, lau kama mngejua mngekuwa mnaushika Uislamu kwa nyoyo zenu na ulimwengu mzima uone ule Uislamu kupitia nyinyi. Sio Waislamu wawe ni mfano mbaya. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Na tusingeliweza sisi wenyewe kwa nguvu zetu na ujanja wetu kuongoka kama Allah jalla jalaluhu angetupendelea kuongoka. Chukueni hilo neno, chukueni hiki kipande cha aya, kitatufaa, kitatusaidia kujua mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Ametujalia misimu, fursa nyingi za sisi kubaki Waislamu, sisi kubaki Waislamu. Na Allah tabaraka wa taala kutuletea mwezi mzima wa Ramadhani baada ya shahada mbili ambazo mtu akiishi nazo ni ufunguo wake wa peponi. Sasa wewe usitafuti kutafuta pepo ya huko akhera, halafu kasahau kwamba pepo inaanzia hapa hapa ardhini na jahannam inaanzia hapa vile vile, inawakuta watu wengine akhera. Tumswalie Mtume Muhammadin, tumswalie Mtume Muhammad, tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliona pepo akauona moto, aliona pepo na neema zake, akaona moto wa jahannam na adhabu zake, akateremka akaona jinsi gani Waislamu wake wanapenda kucheka cheka, wanapenda baadhi ya furaha furaha nyingi sana. Akawaambia, lau ta'lamuna ma a'lamu, lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira. Enyi masahaba wangu, wanamume kwa wanawake, vijana kwa wazee, mngekuwa mnajua yale ninayoyajua mimi, mngecheka kidogo katika ulimwengu huu na mngelia sana, kwa sababu kucheka sana kuna ua au kunapunguza imani. Kathratu dhihki tumitu alqalb, kufurahi sana, kufurahi sana furaha za uongo za hapa duniani. Vijana mimi ninawafahamu Wanaponiambia mzee bwana, kila mara soiree haramu, sijui kitchen nini, kitchen party haramu nini, mimi mwenyewe ni mpenda starehe. Nani mwanadamu asiyependa starehe? Tumeumbiwa hivyo, tumeumbwa hivyo. Lakini starehe ya kukupeleka motoni unasemaje? Starehe za muda mchache na adhabu za muda mrefu. Mwenye akili atasema napenda nipate shida hapa duniani, niachane na zile zinaonekana ni starehe kwa mapambo ya shetani, nimfurahishe Rahmani, aniweke katika pepo yake, katika makazi ya milele. Starehe zile nilizoziacha hapa ardhini nitazikuta peponi. Sisi tunakataa kununua gari, majumba na nini na nini, nguo, vitu vya kiribariba vile. Usidhani hatupendi gari mpya bana. Usidhani hatupendi nyumba ya ghorofa 5. Usidhani hatupendi kila mara tuko safarini, tunalala first class, tunatembea ndani ya ndege first class. Lakini unajiuliza, ikiwa nitafanya hivi hapa nikaadhibiwa kule, dakika moja ya adhabu katika moto wa Jahannam au kuingizwa katika Jahannam na kutolewa muda wa sekunde moja labda, adhabu za Jahannam zitamsahawisha mtu starehe aliishi katika starehe zake za hapa duniani miaka 50 60. Sasa wewe kama una akili, chagua. Unataka uende katika pepo ya milele, starehe zote zipo na zile ulizoacha hapa zipo. Zile ulizoacha hapa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala zipo. Niulizeni starehe gani ambayo iko hapa duniani haitokuwa akhera? Mimi na lance defi mwenyewe ataniambia kuna starehe hapa duniani iliyofikiriwa na mwanadamu halafu akasema akhera haipo. Hakuna. Hakuna Waislamu, hakuna. Kwa hiyo ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, alqayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wa amma al-ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa nini? Kwa nini Allah kwa mapenzi yake atuletee mwezi? Kuna hija kwenye uwezo, kuna saumu, kuna mambo mengi, kuna zaka na sadaka na nini. Kila mara tuko tayari kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye akili ni yule anayeiamrisha nafsi yake kutenda matendo yatakayomfaa hapa duniani na baada ya kufa. Ama mpumbavu mjinga ni yule ambaye anaiacha nafsi yake inakimbia nyuma ya matamanio, haramu zote anakubali kuzifanya mpaka miaka 40, 50, 60, wengine bila haya, bila aibu, bado ni watu wa kufuata haramu, haramu, haramu. Kama aliyezifanya miaka 20, 30, atuonyeshe katika safuria zake, katika beseni zake, katika vikapu vyake, katika sakusi, zile dhambi zote alizozifanya atuonyeshe. Kwa Allah ziko kule, kama hakuomba toba, msamaha wa kweli. Lakini hapa duniani hauna, umebakia tu na kaseti katika ubongo wako. Ukiwaona wale waliofanya nao madhambi, unakumbuka madhambi yako yote. Hilo hautosahau, eh? Hautosahau. Lakini kwa nini tusitafuti wale tuliofanya nao matendo mema kwa wingi? Kila tukionana, kila wakionana, mashallah, ndugu yangu linisaidia siku ile kupata thawabu, dadangu linisaidia kupata thawabu, kakaangu linisaidia kupata thawabu. Lakini sisi leo kama maimamu Tunazidiwa nguvu na maamuma. Tunakwenda harusini, ndoa ikisha wanatutoa nje, tokeni, tokeni. Kina mama wanasema wanataka kwanza kumkaribisha sheitani ili wamshukuru sheitani baada ya kwamba wangemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ili wamchezee sheitani. Sheitani anakaa kwenye kiti chake anasema, angalia katika umati wa Mtume Muhammadin, kina mama wamepata uwezo wa nguvu, uwezo wa pesa, wako Ulaya, hawataki kunitii. Allah subhanahu wa ta'ala haya yote anayaona, lakini kwa nini hatuadhibu kwa mpigo mmoja kama alivyokuwa na adhibu mitume nane zile nyumati zilizopita kabla yetu? Allah anampenda mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
alikuwa anamwambia Mola wake, nakufa nitakufa Mola wangu, lakini ummati. Sisi tulikuwa hapa tunachafua ulimwengu wa madhambi. Ummati ya Rabbi, ummati, usiuhilikishi, usiuangamizi kama ulivyoangamiza nyumati zilizopita kabla yangu. Na kama asingeliomba dua hii, Waislamu, nataka niwaulize, dhambi gani leo Waislamu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hawajafanya, na wengine kuyatangaza kabisa madhambi yao bila kujali kwamba kutangaza madhambi yako unajitayarishia adhabu ya moto wa Jahannam, kwa sababu hatuamrishani mazuri wala hatukatazani mabaya. Tumefikia kwenye hali ngumu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analia, aambia ya Rabbi, ummati ummati, usiuangamizi, nataka ni siku ya kiyama nikija niwe na watu wengi. Allah tabaraka wa taala akamwambia, usiwe na wasiwasi ya Muhammad, usiwe na wasiwasi, inna sanurdika fi ummatika wala nasuk, inna sanurdika fi ummatika wala nasuk, sisi tutakuridhisha katika umati wako na wala hatutokuudhi wala kukuchukiza kutokana na kumhifadhi umati wako. Katika majina ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tauba. Ukichukua tamko tauba, Waislamu mashallah, mimi kuna wakati naangalia nasema la bana, ndio maana Waislamu wengi wataingia peponi. Tumwombe Allah tuwe katika hao, tusemeni amin, tusemeni amin. Kama kusema amini bana, malaika hapeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme amin. Allahumma tujalie tuwe katika wale waliotayarishwa kuingia peponi na Mtume Muhammad. Amin.
Tuko ndani ya Ramadhani.
Unaona? Ukaitwa mwezi wa tauba. Kutubu maana yake nini? Waswahili wengi wamezoea hicho Kiarabu wakakitia katika Kiswahili, uzito wa tamko ukaondoka, kukabakia tamko tubu tubu, mwezi wa toba. Yaani mwezi wa toba, wale vimada wanaoana katika Shaabani na Rajabu haraka haraka, mwezi wa toba. Unaona nguvu, si nguvu materiele, si nguvu fizike, sio nguvu barbar. Kuna nguvu ziko katika mwezi wa Ramadhani zimetiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi ukinukia tu unakuja. Waislamu wengi wanahangaika, hasa hasa wale walikuwa katika maovu, wanahangaika sana. Tunafungisha ndoa usiku na mchana, za wazi na za kufichama zote zinafungwa. Mwezi wa Ramadhani unakuja, Sasa wewe kakangu, dadangu, hizi dhambi za miaka za mwaka mzima ulikuwa huoni kwamba unamkosea Allah tabaraka wa taala? Ndio maana inafikia wakati mwingine lazima sasa wewe ukae na nafsi yako fasa fasa. Kaa na nafsi yako, unajiuliza, unaiuliza nafsi yako, we kama vile unapokea mtoto wako anafanya madhambi mara mbili mara tatu, dhambi moja unamkataza hasikii, we takuchapa, we takunyima chakula, we takunyima nguo ya laidi, we unajiambia wewe sasa. Tauba ni kurudi. Ha? Tauba ni nini? Ni kurudi. Manake tulikuwa wapi? Hivi hata tukifunga ndoa mwezi wa Ramadhani tutafanya kitchen party? Hebu muniambie, labda kina mama waniambie, hivi katika mwezi wa Ramadhani kuna kitchen party kinawezekana? Kuna zile filamu na viuno wananyonga huko, wamekaa humo ndani vifua wazi, kama watu wanajitayarisha kwenda motoni, kina mama, kina dada, mabinti wa Mtume Muhammad. Sasa vipi? Mimi sijaelewa, mimi nataka mnieleweshe. Ni vipi haya hayawezekani? Soiree katika mwezi wa Ramadhani. Zinaitwa soiree, zinaitwa nini? Zinaitwa reception. Sasa sio reception. Wanaita michezo ya usiku, hawalali mpaka asubuhi. Sasa mtuambie, mimi napenda tuwe tunazungumza badala ya mawaidha serious sana mpaka watu wanakuwa crispy, yani hawaya. Tuwe na souplesse katika mawaidha. Nyinyi mtusikie, mtujibu, na sisi tukwambieni. Sheikh Bande, katika ujana wako wote hujawahi kufanya soiree na nini? Mimi nilipofikisha miaka 35 niliapa. Sasa wewe kama una miaka 35 umeshaapa? Umeshaapa? Umeshaapa hutozidi tena 35. Umeshaapa miziki ya Papa Wemba, sijui ya wakina nani wazungu na wa, umeshaapa? Mbona bila mziki mwanamke na mwanamume hawana sababu ya kukutana? Zamani tungali tunapita pita wa grand frere wetu, wengine wamekufa, wengine wapo. Buyenzi kulikuwa mziki wa grand frere na wa grand sœur wanaita boom boom, miaka ya 60 na 70. Sisi tunapita pita tu tunasikia ngoma kwa uani, hamkuwa gitari wala, lakini yalikuwa yanafanyika kule uani. Allah mwenyewe ndiye anajua. Lakini wengi alhamdulillah wamekufa maimamu. Sasa wewe kama kijana 35, 33, Mtume Yesu Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam ndio amepewa utume, akaondoka miaka 33 akaondoka. Una hali gani mwezi wa Ramadhani? Tunajiuliza hapa, mashehe wangu wamesema tunaupokea vipi? Huu muhadhara ni wa kujifunza namna kupokea kweli. Waislamu wana miaka 60, 50, 40, 30 na wewe utakuwa kila mara ukitaka kupokea mgeni mmoja, kila mara ukitaka kumpokea mgeni mmoja, unajiuliza namna gani utampokea yule yule siku zile zile 29 au 30. Tuseme la ilaha illa Allah Waislamu, tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Allah.
Tuseme tumemwamini Allah tabaraka wa taala, na tunajitahidi, tunataka tujitahidi kumfuata na kumwigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili duniani hata kama tutakuwa tunajinyima, tufanye subra tu kidogo. Najua kufa ni sekunde tu, anakuja malakul maut anafunga pua yako. Kama haukuona vile amekufunga pua, kwa kuwa haumuoni, sasa unapokuwa katika sakaratil mauti, Kule mureanimation wanakuweka kitu gani? Wanakiweka wapi kile kitu? Kwenye mdomo, na mdomo ukifunga tu pua likafunga pumzi akizikurudi kutoka, wanakuita marehemu. Sekundi moja. Tunajivunia nini? Kila mzee alipita katika ujana, sawa? Kila mzee alipita katika ujana, lakini ujana mzuri ni yule wa wewe ulipokuwa kijana, ukajikataza, ukajipiga vita. Ya Rabbi, unaniazima ujana. Wallahi niliona vijana wenzangu wanatushinda urembo, wamekufa kwa sida miaka ya 80 na 90. Wanamume kwa wanawake wameanguka anguka. Sasa wewe kama ulipita miaka ile ya sida inaanza AIDS mpaka leo hujafa, ni kwa ujanja wako. Na ina maana inawezekana ulizini na watu wanabeba sida, lakini kwa kuwa ajali yako bado, ukimwi haukukudhuru, karuka. Ili umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tauba Waislamu ni kurudi kwa nani? Kurudi kwa nani? Kurudi kwa nani? Kabla ya Ramadhani tuwe tayari kwa Allah, wakati wa Ramadhani tuwe kwa Allah, baada ya Ramadhani tuendelee kubaki kwa nani? Usikubali mke wako akakuingiza katika nyumba ya shetani. Usikubali mume wako akakuingiza katika nyumba ya shetani. Usikubali rafiki yako akakuingiza katika nyumba ya shetani. Ramadhani imekuja kutuzidishia imani, kutuweka katika seminari siku 29 au 30 za Allah tabaraka wa taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Wala sio siku nyingi, siku chache. Mashehe zangu hapa wanaweza kabisa, sasa ustadhi, tofauti ya siyamu na saumu ni nini? Bwana Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaykum siyamu, amekulazimisheni kama waliopita kabla yenu siyamu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema saumu ya Jumatatu, saumu ya Arafa, saumu, saumu, saumu. Wazee wetu wanatuambia naam, saumu ni khasu, siyamun ni amun. Yaani kwa Kiarabu kizuri ni kuambia ninyi Waswahili wa Arabu, siyamu iliyoandikwa katika Qur'ani iliyolazimishwa kuwa ni faradhi inaibeba saumu. Maana ukifunga saumu ni mtoto katika watoto wa siyamu. Takbir.
Allah.
Takbir.
Allah.
Hebu tuchukue hapa. Vipi ustadhi? Allah alimwambia Bibi Maryam alayha salam, mama yake na Nabii Isa ibn Maryam, utakapomaliza kuzaa ukabeba mtoto, nenda. Ukifika njiani ukaulizwa na watu maswali yasiyofaa. Sasa wana wa Israeli walikuwa ni wachokozi sana. Waambie, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa imma tarayanna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman. Hakusema siyama. Ewe Mariamu, ukikutana na mtu, watu wakakuuliza umepataje mtoto hukuolewa, umepataje mtoto hatujui ndoa yako, waambie leo mimi nina saumu, falan ukallima alyawma insiya, nimekatazwa kusema na mtu, mimi sitojibu. Hana jibu maskini ya Mungu. Lakini siyamu iko ndani yake kutokuwa muongo. Maanake ukifunga siyamu kauli zako zinakuwa nzuri.
Utasema lakini hautosema ovyo. Utaangalia lakini hutoangalia ovyo. Utafanya yote mema. Kwa hiyo saumu, siamu ya mwezi wa Ramadhani kwetu ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatutopata utamu wa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka tujikurubishe, tujipendekeze kwa Allah. Unaweza kuita kwa Kiingereza umfil Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani umsantir Allah, umhisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamsantir kwa umbali wake, umsantir kwa ukaribu wako, ni kama utakuwa unamuona Allah mbele yako. Hata ukijificha wewe na nani, hakuna dhambi itakushinda nguvu. Shetani atakukimbia, minal jinnati wanasi, wote watakukimbia. Hii ndio siri. Sio rahisi kufikia hapo, ni kupanda ngazi. Uanze uwe Muislamu mzuri, unachanga mema na machafu, kisha upande kwenye imani, unapunguza kabaira lithmu wal fawahisha, unapunguza kwanza zile kubwa kubwa, kwa sababu umekuwa muumini, kisha unapanda unakuwa siddiqun, kisha unakuwa wali, kisha unakuwa mpenzi wa Allah tabaraka wa taala. Ni ngazi, na yote ni mapambano, yanawezekana. Ukitaka unaweza, huwezi. Ukitaka unaweza, huwezi.
Naweza.
Ukitaka unaweza, huwezi. Wallahi shekhe, kwa mcha Mungu kazi we kweli kazi ngumu kama hutaki kuwa rafiki yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba wake, wewe uko mtu wa peponi, wewe uko mtu wa peponi, wewe uko mtu wa peponi. Ya Rasulullah, mimi niko mtu wa peponi? Naam. Wewe Allah anakutolea salamu, eh? Jibril anakuja ya Aisha anakutolea salamu. Wakina Aisha hapa ni wengi, na muwe mnatoka hapo mnakwenda kuambia wakina Aisha wengine. Jamani, tukisogea tukapanda ngazi kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala, tukaachana na upuuzi wa shetani, tukawa wapenzi wa Rahmani, tutamfeel, tutamsantir, tutamhisi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale aya ukizisikia unatetemeka. Ukitetemeka kwa kumsikia Allah amesemwa, au uko unafanya dhikri zako pale ukamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala sana sana sana, ukafunga mataa, ukazima mataa, basi jua kama unakwenda vizuri. Ukishindwa kuamka wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, mzungumze wawili wewe na Allah, jua dunia iko karibu na wewe, na dunia ikikupeleka jahanamu inakupokea. Jitahidi kijana wa miaka 30 toka sasa hivi, rudi nyumbani kwako, mwambie ya Allah, nimekuasi sana, lakini neema zako bado zinanifuata, zinaniteremkia. Ya Allah, nimekufanyia madhambi mengi, lakini afya bado unanipa. Ya Allah, nimekuasi sana, nimekufanyia makosa mengi, lakini kheri zako zinaniteremkia kila mara. Naona haya, naona aibu. Ya Allah nisamehe, halafu unisaidie kitu kimoja. Na hilo Mtume wetu Muhammad, Mtume wetu Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam alituambia hivi, na alikuwa anamfundisha sahaba wake, na ndio wote wakasomea hapo, na sisi mpaka kiyama tuwe tunasoma dua hii, tuwe tunasoma dua hii: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ewe Allah, sio Muadhi peke yake bin Jabal radhiallahu anhu, bali umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vijana kwa wazee, wanawake kwa wanamume, wote. Ukishakaa unakaribia kutoa salamu, usitoe salamu mpaka useme haya maneno matatu: Allahumma, rudieni, Allahumma, Allahumma a'inni, ya Allah nisaidie, ala dhikrika, kukutaja sana, kwa kukumbuka sana, wa shukrika, ni kushukuru kwa neema zako, sio neema kuziharibia katika maasi kama tunavyo Katika nchi zetu hizi za Ulaya.
Allahumma, Allahumma a'inni Allah ala dhikrika shukrika
Wa husni ibadatika, wa husni ibadatika, wa husni ibadatika, na vile vile nikifanya ibada nizifanye ziwe ibada nzuri.
وحسن وحسن
Mpaka hapa na wakabidhi mikrofoni wazee wa kazi waendeleze muhadhara wetu na mawaidha yetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tunasikia, tunabaki nayo, tusiyasahau, na ndio tunajitahidi kuyatenda ili Allah aturehemu duniani na aturehemu akhera. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.